We have a record. Tukichukua uamuzi, unafikiria hiyo uamuzi tumechukua hivi hivi? Tumechukua hiyo uamuzi kwa sababu tumeona iko kitu, na kuna watu wanaeneza porojo, porojo nyingi sana zinaenea, na hizi porojo kwa kawaida huwa zinamlenga kiongozi Mluhya. Kiongozi Mluhya anapochukua uamuzi tofauti na wale mabepari, wanaanza kueneza porojo kuhusu Mluhya, ati Mluhya amekula ugali. Musalia Mudavadi alipochoka akatoka hiki chama, walimwekea porojo zote vile Musalia Mudavadi amenunuliwa. Leo hii sisi tumechukua msimamo, porojo zimejaa, mara sijui Ababu amelipwa sijui milioni ngapi, amehepa na pesa za Otuoma. Sasa wewe siwaambie hawa watu kama nimehepa na pesa zako, ati sijui ati walilipa sijui milioni ngapi, mwingine akatoroka na hii. Sasa huyu sijui amekasirika bure kabisa, we ushindwe na hiyo porojo yako. Tumechukua uamuzi kwa sababu tunataka kurejesha heshima ya jamii yetu, na sisi tutatembea pamoja na nyinyi mundu kwa mundu, turudishe heshima ya nyumba ya Mulembe. Tuko pamoja? Mheshimiwa Otuoma, Mheshimiwa Waluke, sisi tuko kitu kimoja and you will not separate us. Mheshimiwa seneta wetu hapa Amos Wako yuko na sisi na viongozi wengine wengi. Huyu mama, wewe njoo hapa. Huyu mama amekuwa National Secretary General ya wamama. Secretary General, my counterpart for women, ameachilia kiti. We Rashidi, kuja hapa, kuja hapa wewe. Huyu amekuwa National Youth Leader, amekuwa National Youth Leader, na hii yote ni nyumba ya Mulembe. Kuja hapa. Huyu amekuwa National, Rashid Mohamed amekuwa National Youth Leader. Wacha wamezungusha huyu jamaa, wamechezea yeye akili. Juzi wamereplace yeye na kijana ingine anatoka kule Kajiado who cannot even spell his name.